Watu wote kwenye ulimwengu wa kiteknolojia wanajua kwamba wakati wa redio zinaanza 1918 kulitokea matatizo, watu wakafa, lakini baadaye miili ya watu ina adjust na mawimbi ya redio. Lakini redio nayo iona imekaa kwenye msingi wa mauti za watu. Frequency hizo baadaye miili ya watu ikazoea, mambo yakaendelea, ikaja kwenye rada, ikaja kwenye satellite, ilipofika kwenye 5G wakasema wafanyie wapi, ifanyikie wapi? Baadaye wakasema basi ifanyikie kwenye mji huu, umesema inaitwaje? Wuhan. Ifanyikie kwenye mji ule. Wakaanza, imefanyika kwenye mji ule. Angalia utaona, angalia 5G, kaangalia Google 5G imeanzia wapi, utakuta imeanzia mji unaitwa Wuhan. Kwa hiyo likawekwa blanket la 5G, maana yake minara 5G, sim 5G, computer 5G, internet 5G, kila kitu 5G, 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 5G. Mionzi ikatanda pale. Na sasa desturi ya 5G ya ile mionzi, frequency za 5G zinakwenda kwa kasi sana. Mionzi ile radiation, hebu sema radiation. Nikuelezee kidogo tena radiation ni nini sasa, kwa sababu ni elimu na fizikia imo humu ndani. Mzee Salehe pale ni mtu wa fizikia, angenisaidia kama ningekuwa nimemwandaa. Lakini bomu la nuclear lilipotupwa Hiroshima, nimewahi kufika Hiroshima, nimewahi kufika Nagasaki, kwa hiyo siongei story. Lilipotupwa, cha kwanza vitu vinne viliua watu. Lilipokuwa pale juu likalipuka, ile nuru ilipotoka, nuru ile, ule mwanga wale waliouona unakufa pale pale. Ni mwanga mkali vibaya mno. Cha kwanza hicho. Mwanga tu limelipukia pale juu, ule pyu, mwanga kama radi, waliofanikiwa kuona unafariki. Cha kwanza. Cha pili, sauti likalipuka nto, ule mungurumo wa sauti, matumbo ya mtu yanafumuka yanatokea puani. Yaani ni sauti kubwa. Kwa hiyo kuna watu wakafa kwa ajili ya ile sauti ya hiyo bomu. Hiyo sauti ni sauti ambayo haiwezi kubebeka, masikio yanapasuka. Baada ya pale hiti, joto la eneo hilo linapanda mpaka Celsius 900 na ushehe. Kwa hiyo watu wanayeyuka. Sio kwamba unakuta wale watu waliokufa wanayeyuka, wanakuwa majivu na majivu yanayeyuka. Alafu cha pili sasa, inapokuja kuanguka chini sasa, inafuata kitu inaitwa radiation, mionzi. Inakuwa imeacha mionzi pale, mionzi inaendelea kuwaua pole pole mpaka leo ipo. Kuna watu wanazaliwa, wengine hawana mkono, wengine hawana mguu, wengine hawana macho, wengine wana shida ya ngozi kwa sababu ya mionzi ya radiation. Hebu sema radiation. Sasa hawa watu wanapochukua signal kutoka kwenye satellite ili wailete hapa duniani kwenye majumba, igeuzwe iwe kwenye 5G ili iweze kufit artificial intelligence ambayo dunia inaitaka kwa ajili ya speed ya internet mara 10 zaidi ya speed ya 4G. Mionzi ile inapogusa mwili wa mtu inaleta sumu kwenye seli. Sasa seli ni nini? Mwili wa mtu wote ni cell. Hebu sema cell. Yaani jumla ya mtu ni cell. Cell ni nini? Cell ni kama vile vidamdamu. Unaona unapoiona damu ina vitu viwili ndani yake. Ina plasma, yani maji maji, na ina ule wekundu wekundu na uona ule sehemu ya wekundu ni cell. Umeelewa sasa eh? Kwa sababu damu ni nyekundu, si ndio eh? Damu sio nyekundu, chekundu ni cell. Lakini damu ina maji na ina cell. Yale maji maji yanaitwa plasma. Ndio maana Yesu akatoka maji na damu. Ile damu ndio cell, ndio nyekundu, wekundu ule ni cell. Sasa mwili wa mtu umeumbwaje? Huwa unaanza na cell. Madamdamu yale yanakusanyika, yanajikusanyika, yanakusanyika, yale madamdamu yale yanajiumba hivi, yanageuka, yanakuwa nyama. Hiyo nyama ndio inaitwa tissue. Ndio maana zile karatasi za chooni zinaitwa tissue, maana yake ni nyama nyama, umeelewa? Ndio inatoka kule tissue. Yale manyama nyama yakikusanyika hivi pamoja na ganda yanakuwa nyama, inaitwa mwili. Sasa tissue, kwa hiyo seli zikikusanyika nyingi hivyo, madamdamu yale yanagandiana, na yakigandiana yanaunganishwa na kitu kinaitwa melanin, kinaitwa nitakwambia protein moja, nitakupa jina lake. Yanaunganishwa kama gundi kwa pamoja, yanakuwa ni nyama. Sasa unaona linyama hili inaitwa tissue. Ndio maana unasikia kwenye biolojia tunasema seli zikiwa nyingi zinatengeneza tissue ambaye ni nyama.
Sasa nyama zikiwa nyingi na zenyewe zinajikusanya, zinatengeneza organ, kiungo sasa, kama sikio, kama moyo, kama figo, kama ini, kama pua, kama mguu, inaitwa kiungo. Kwa hiyo tishu zikiwa nyingi zinatengeneza kiungo ambao Kiingereza tunasema organ. Sasa viungo na vyenyewe vinakuwa vingi, kwa mfano pua, mdomo, macho, masikio, vinatengeneza kitu kinaitwa mfumo. Hebu sema mfumo. Ndio maana unaona kuna mfumo wa kusikia ambao una include masikio, una include masikio, mfumo. Mifumo ikiwa mingi, maana yake mfumo wa kusikia, mfumo wa kuona, mfumo wa kunusa, mfumo wa kuongea, mfumo wa kugusa, zinatengeneza binadamu. Kwa hiyo binadamu ni mkusanyiko wa mifumo, ni mkusanyiko wa viungo organ, ni mkusanyiko wa tissue, ni mkusanyiko wa cell. Ukitaka mtu atawanyike, unapiga bomu, cell zinaanguka vipande vipande, mtu anageuka kuwa damu, hakuna mfupa. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Kuna protein inaitwa laminin. Hebu sema laminin. Laminin ni protein ambayo inaunganisha cell kwa cell, ni gundi. Yaani hii cell lazima iungane na seli hii na seli hii, yani midamu hii iungane na midamu hii na midamu hii na midamu hii mpaka inakuwa nyama. Sasa kuna protein inaitwa laminin ambayo ndio inaunganisha haya madamu madamu ili yawe nyama. Inaitwa laminin, na hiyo protein hiyo ina alama ya msalaba. Ukiangalia structure yake inashika huku nyama na inashika huku nyama na inashika huku nyama na inashika huku nyama, ina alama ya msalaba. Kwa hiyo mtu apende asipende, ana msalaba ndani yake. Uwe Muislamu, uwe Buddha, uwe Baniani, una msalaba ndani yake. Yaani katika yeye tumeungamanishwa. Ukipiga bomu la kuyeyusha laminin, mtu anaanguka chini, anakuwa vipande vya damu. Unadondoka chini, hakuna mfupa, hakuna nyama, unakuwa vipande vya cell. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Si useme amen. Sasa sema eh. Kinachotokea sasa kwa binadamu sasa, ile mionzi inapompiga mtu, zile frequency, radio frequency spectrum zinapompiga mtu, ile cell sasa ambayo ndio mtu inapata sumu. Inapata sumu. Inapopata sumu, inapata kitu kinaitwa toxicity, maana yake ni sumu. Hiyo seli maana yake inapata sumu, inang'ang'ana kujilinda sasa. Inapopata sumu, inapong'ang'ana kujilinda, inatoa uchafu ndani yake. Inapotoa uchafu ndani yake, ule uchafu unaotoka kwenye hiyo cell ndio kirusi, ndio virus. Kirusi kinaitwa kirusi, sio cha corona, ni kirusi, ni virus ambayo ni sumu. Yani ile cell kwenye kung'ang'ana, jamani napigwa, jamani napigwa na mionzi, jamani, inatoa nje kitu ambacho ni DNA na RNA, ndio virus sasa. Hapo sasa mtu anapata mafua. Mafua sio ya corona, siongei corona mimi. Anapata mafua sasa kwa sababu ya virus, na anaonyesha dalili kabisa ana virus, ila sio wa corona. Virus kwa sababu ukimpima ndani ya mwili utaona virus wapo, lakini sio wa corona, ni virus ambao seli ya mtu imepata sumu. Katika kujilinda kule sasa una mtu sasa anadhihirisha dalili, hebu sema dalili za mafua, dalili za kuumwa kichwa, dalili za kupiga chafya, dalili za kukohoa. Dalili utakazoziona ni 100%. Dalili za nini hizo? Ni dalili za mtu ambaye mwili wake umeingiliwa na virus. Unamwambia mwenzako unaongea na mtu wa mbinguni. Kwa hiyo sasa inaitwa cell poisoning. Hebu sema cell poisoning. Cell kwenye kujitetea tetea hivyo inakuwa poison, inatoa chemicals zinatoka ndani ya cell. Kwa mfano, unajua watu hawajui, ukifika mahali ambapo hapakukubali au umejifunika shuka lenye uchafu, unaanza kupiga chafya. Chafya hii inakuwa ni nzuri kwa sababu mwili umesensi kitu, alafu mwili unakitoa, hakuna cha, mwili unasema hamna hiyo, toka toka cha, toka. Ndio maana ukipiga chafya watu wanasema blessing. Unaelewa hiyo? Wanasema blessing, wanasema blessing, wanasema afya. Kwa nini? Yaani kuna kitu kimeingia, ama kwa kunusa ama kwa mdomo. Sasa mwili umegoma, mwili unasema hakuna, hiki sio sehemu ya mwili, toa nje. Alafu toa nje, ta, tena ta, Ukipiga chafya mara 4 unajisikia vizuri. Hebu mpige Bwana makofi. Piga Bwana makofi. Haleluya! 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 Mwambie mwenzako mabaya hayatanipata mimi, wala tauni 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 haitakaribia hemani mwangu. Kwa hiyo hebu sema eh. Kwa sasa ile frequency, radio frequency ya 5G speed yake inafananishwa na silaha ya maangamizi. Yaani silaha za maangamizi unapozigrade ikitoka tu 3G, classification ya frequency ya redio yenye uwezo wa 5G ni karibu kabisa na classification ya silaha ya kivita. Umenisikia nilivyosema eh? Unasikia nilivyosema eh? Kwa sababu ya hiyo mionzi, zile cells za mwili wa mtu zinaanza kupambana pambana, zinatoa mafuta, zinatoa chemical, zile DNA na RNA zinatoa chemical poison, zinaanza kutupa nje, zinaanza kutupa ndani ya cell, zinaanza kutoa ndani ya cell ile sumu, toxicity. Sasa hiyo sumu inayotoka hiyo inakuwa imetoka sasa, ndio kirusi, sio cha corona lakini kirusi, ndio virus yani. Virus manake ndio hiyo inatoka hivyo. Inapotoka sababu imezalishwa kwenye mwili, inaanza sasa kuathiri mwili. Kwa hiyo mtu unakufa kwa sababu ya virus ambaye anatokana na sumu inayotoka ndani ya cell ambayo haina dawa. Baadaye mtu anakufa kwa sababu hiyo. Maneno ninayokuambia ni kweli na amina. This is a global cover up than ever. Hii ndiyo agenda ya dunia kubwa ambayo inapita kuliko agenda zote. Wale wanono wa dunia wanajua. Ndio maana wanajitangaza tu. Hamna neno. Hamna neno. Kwa sababu ni radio frequency yenye higher frequency. Sasa leo Mungu alikuwa ananiambia, nikamwambia Mungu tutaishindaje hii kitu? Tutaishindaje hii kitu? Mnongoneze mwenzako. Mwambie wana wa Israeli walijua miujiza, lakini Musa alijua njia za Mungu. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. I will rejoice. In everything I'll give thanks to you. For you have been my life, my salvation. Oh, I will rejoice. Sikilize. Sikilize. Kwa hiyo sasa dunia ina agenda yake ya 5G iende kwa ajili ya artificial intelligence ili kumpa mpinga Kristo njia ya kumiliki dunia. Mungu wetu habadiliki, habadiliki, habadiliki. Mungu wetu habadiliki milele, hata milele. Hallelujah, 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 oh hallelujah. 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 Hear my cry. Lord, we need your mercy and we need your grace today. I'm coming to you today.
See our hearts. Lord, we need your mercy and we need your grace today. I'm coming to you today. Our Father, our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Though we are few, though we are few, we surrounded by many, we gonna across the river before. And this is the song we singing forever. Holy is the Lord. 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 Imba kapari ti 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 ti. Imu hapa.